Uhali gani mtazamaji wa Global TV, ni matumaini yangu utakuwa mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii kutokana na story ambayo ina trend ambayo inamhusu mwanamke afisa wa benki kutoka nchini Zambia kutumbuliwa kwa kulala na wanaume 200. Sasa iko hivi, wananchi nchini Zambia wameshangazwa na habari kwamba ofisa mmoja mwanamke wa Benki ya Taifa ya Biashara Zambia ZANACO amesimamisha kazi na management ya benki hiyo kwa kudai kufanya ngono na wanaume 200 kwa kuahidi kuwapatia kazi na kupitisha maombi yao ya mikopo katika benki hiyo. Kwa mujibu wa gazeti la Zambian Observer, wengi wa wanaume hao wamedaiwa kuwa ni wateja wa benki hiyo na waliokuwa wakitafuta ajira na hivyo kujikuta kitandani wakifanya ngono na Mutale Winfridah mwenye umri wa miaka 39 na ambaye alikuwa ofisa mwandamizi mtendaji katika tawi la benki hiyo huko Kitwe. Tukio hilo limegundulika baada ya wanaume 10 kufikisha malalamiko yao katika management ya benki hiyo kwamba mama huyo alikuwa akiwatongoza ili kufanya naye ngono. Winfridah bado hajaolewa kwa kile kinachosemekana anataka kwanza kwenda kujiendeleza kimasomo. Tukio lenye kushabihiana na hilo lilitokea nchini Uganda mwaka jana ambapo ofisa wa chuo kikuu cha Makerere Edward Kisuze alisimamishwa kazi kwa kutaka kumbaka mwanafunzi wa kike Rachel Njeri aliyekwenda chuoni hapo kupata hati za matokeo ya mitihani yake. Mwanamke huyo alibahatika kumpiga picha ofisa huyo wakati akimbembeleza na akaiposti katika mitandao ya kijamii. Endelea kukaa karibu na Global TV Online ili kupata updates nyingi. Mimi naitwa Salma Hamim kutoka Global TV.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu.
Tupigie 0713741744.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.